Wajumbe wa mashina mara nyingi watu waaliki, tunafanya makosa makubwa. 2020 hatukupata matokeo mazuri sababu hatukuwashirikisha wajumbe wa mashina, sababu yale ambayo chama anafanya na serikali inafanya, wale ambao wako mitaani na wananchi hawana taarifa. Kwa hiyo kuanzia sasa, mwenyekiti wetu wa wilaya na katibu wetu wa wilaya, wajumbe wa mashina na viongozi wote wa matawi na kata, kuanzia sasa tuko Bennett pamoja. Kila tunapokuwa na kikao tutakuwa pamoja kuingia na jeshi la mama kwenda kuyasema mazuri yanayofanywa. Shida tunaipata sasa hivi, tunajitia unyonge sababu hatutaki kuona kujua yale yanayofanywa na serikali yetu chini ya Mama Samia. Wengine hawajui, na ndio maana tumeita sensa, mpate kuelewa sensa ni nini. Tumeambiwa kwenye sensa idadi yetu ya watu milioni 61, uchumi wetu lazima uwe wa 9% tuweze kulipa huduma za afya, tuweze kugharamia huduma za elimu, tuweze kugharamia miradi mbalimbali ya miundombinu, 9%. Tumepigwa na korona, tumeshuka mpaka 5%. Sasa rais anapotafuta njia ya kuunyanyua uchumi, kuwa na miradi ya mkakati kama ya bandari, lazima tumuunge mkono. Tumeelewana? Sababu kama hatukuwa na uchumi wa 9% kwa idadi hii tutapata matatizo. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mradi wa bandari na miradi mingine yote, tuweze kufikia kiwango cha 9%, tuwagharamie wazee wetu, vijana wetu, mama zetu, watoto zetu, wakaka zetu, dada zetu huduma za afya, kuwagharamia miradi ya miundombinu, kugharamia mashule. Ndio vitu muhimu ambavyo mama anataka kuvifanya. Sasa bandari hii imeleta maneno mengi sana, lakini bahati chini ya usimamizi wa mwenyekiti na chama na mkoa tumetoa elimu, chama chetu kimeelewa. Kuna watu hawataki kuelewa, au tunaachia na wao polepole wataelewa watapoona kwanza mizigo yao inatoka mapema bandarini, watapoanza kuona bidhaa zinapungua bei sababu mlaji halipii tena gharama ya meli kukaa pale siku nne bandarini, watakuja kuona na watamshukuru Mheshimiwa Rais kwa nini anataka kuweka uwekezaji mkubwa wa wadau kutoka nje kuboresha bandari yetu. Sisi leo hapa tumesema baada ya kila mwaka mara mbili tutakuwa tutoa ilani. Najua madiwani mnafanya kazi nzuri sana, endelee na nyinyi kutoa diwani na ilani kwenye maeneo yenu. Yale yale anayofanya mama na mimi nasema, na yale nasema mimi na wewe kaseme kwako, sababu haya ni maagizo ya chama, haya sio yangu mimi. Tunafata maelekezo na miradi ya chama. Tunatumia saa nyingine nafasi mbalimbali za kuendelea kutafuta miradi, lakini msimamizi wa miradi ni Chama cha Mapinduzi kwa ilani ambayo tuliokabidhiwa. Kwa leo tutaonesha baadhi ya vitu ambavyo vimefanywa, lakini tuwape habari njema vile vile. Hali ya barabara zetu miaka mitatu iliyopita kwa mbaya sana kutokana na vibajeti na ahadi nyingi ambazo zilikuwa hazitekelezeki. Lakini sasa baada ya mama kuingia tunapata kilomita 21 za kuanzia ambazo zitaanza nafikiri mwakani. Lakini kabla hiyo kuna vibarabara hapa na pale tumevipata. Kwa Ilala kuna barabara zimeshaanza kujengwa na hivi karibuni wataanza barabara ya Tanga, barabara ya Sharifu Shamba pale msikitini, gerezani barabara ya Livingstone na Kipata, Kariakoo barabara ya Mchikichi, Jangwani barabara ya Faru na Nyati na Rufiji.
Zote zishapata wakandarasi, tunangoja tu mkandarasi aanze kuingia. Nani kama Mama Samia? Twendeni tukamsaidie mama kwenye uchaguzi wa 2025. Chama chetu sasa kimegeuka ni makampeni ya 2025 ya wadau mbalimbali. Nafasi ya udiwani na ubunge jamani bado. Niwaombe. Sasa hivi tunampigilia rais wetu kwa nguvu zote. Mwenyezi Mungu ampe uzima na uhai, afya njema, aweze kuweza kuchukua tena nchi 2025. Na mtu wala usiwe na hofu. Ukiandikiwa udiwani na Mwenyezi Mungu hakuna binadamu mndani atakutoa. Yupo. Ukiandikiwa ubunge na Mwenyezi Mungu hakuna mtu mndani atakutoa. Ukitoka wewe shukuru Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia nikikunyima shukuru mara 10, nikikupa shukuru mara hii. Anakuepusha. Kisa sisi binadamu wabishi, utaenda kwa mganga, unakuroga, unamfuata mzee Ofi, mganga Rufiji, unaenda kumwingia kumwangu, unaona Azim Khan kakana hapa, naomba ilizi pale. Jamani, nimechomekea tu hiyo. Kwa hiyo tunawapongeza mabalozi na wajumbe wetu wa mashina na tunawathamini sana. Tunathamini jumuiya zetu kwenye matawi, tunathamini chama kwenye matawi na tunathamini chama kwenye kata yetu. Twendeni tukaseme miradi, twendeni tukawaeleze wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shughuli yetu ya leo hapa tutagawa vitabu kwa mabalozi, vitabu vya wajumbe wa mashina kuweza kuwa na orodha ya kila mkazi kwenye eneo lake kama miaka iliyopita tulikuwa tunafanya. Nafikiri mnakumbuka. Kwa kila mjumbe atakuwa na leja yake takriban watu mpaka 1000 2000 nafikiri. Atakuwa anajua kwanza huyu na huyu na huyu wetu, huyu na huyu na huyu kidogo si wetu. Kwa hiyo tukiingia kwenye uchaguzi tunahesabu kura za CCM kabla uchaguzi haujaisha. Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, nafikiri umetuelewa. Mjumbe atapewa kitabu hicho, atapewa muhuri ili amwandikie mwananchi akiwa na shida kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Atapewa na ile padi ya kupigia muhuri ile ya blue ile, ukipiga unagonga. Tumeelewana? Yote kuwathaminisha mabalozi wetu ambao ndio wafanya kazi karibu na wananchi ili wamfikie mwenyekiti wa mtaa. Lakini wapongeze Upanga Magharibi. Tulipokwenda na mwenyekiti wa mkoa mwezi mmoja tu baada ya kuchaguliwa, Upanga Magharibi walifanya shughuli kama hii, na wao Upanga Magharibi ndio kwa wa kwanza kutoa vitabu hivi kwa wajumbe wao mashina. Walikuwa na wajumbe nafikiri 34, wakatoa mfano. Tukasema jimbo tutasaidia maeneo mengine. Leo wajumbe wetu, mabalozi wetu wote mtaondoka hapa na leja, muhuri na padi ya kupigia muhuri, ili ukiandika barua iweze kufikia mwenyekiti wa mtaa ili akutambue na amtambue huyo unemwandikia barua. Sasa kilomita 21 za barabara za lami kuzipata sio mchezo. Hizi zimeshaidhinishwa na DMDP 2. Tumezipigania kweli kweli. Kwa hizi ni mitaa mingi ambayo sasa kwa Kariakoo, Jangwani, Kisutu, Ilala, Mchikichini itakuwa barabara zao zote zipata lami. Ilala zitabaki kama asilimia 7 au 5. Upanga labda asilimia 2. Kwa hiyo tutakuja hatimaye kuzimaliza zote ili kila mtu awe anaona raha anapopita kwenye barabara zake. Ilani yetu, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, kwa Ilala hapa, kwa sababu hawa wote ni wasomi, huwa tunatoa kwa mtandao waone namna gani shughuli ilivyoanza, alafu baadaye tunawapa vipeperushi vya wao kuvipitia.
Mwenyekiti wetu kasema hapa, tukitoka hapa tuwaombe makatibu kata na wenye viti wa kata muandae mafunzo kwa viongozi wenu ili hii kitu tiwe na moto moto. Tuko kwenye pre-season hapa, tunajiandaa na wenye viti Bechi na roho kwatu hapa CCM oye. Kwa hiyo Bechi, na wewe ndio mtu wa kwanza kuchukua hii ukapige debe kukinadi Chama cha Mapinduzi, ili watu wajue mambo ambayo na wewe umeyafanya, ili watu wayaseme. Wenye viti ambao mko madarakani ndio mna nafasi ya kusema kitu gani mmeshirikiana. Lakini niseme niwashukuru wenye viti wote katika jimbo letu wote kwa ushirikiano ambao mnapeana wote na umoja wenu na mapenzi yenu ambayo mmeonyesha kwa chama chetu. Safi. Kwa ibada hapa sasa, yule mtaalamu kule mko tayari? Haya, tuanze. Katibu sema hii. Mungu anasema roho ya mtu iko vipi? Unaweza ukawa unacho lakini ukawa na roho mbaya. Unaweza ukawa nacho ukawa mchoyo. Ukitaka kula si lazima uliwe. Sina maana hiyo. CCM oye. Kweli niombe viongozi wa ngazi zote, hata ukiwa mjumbe wa shina, kuwa na imani na mwananchi wako kwenye eneo lako. Ukiwa kiongozi wa tawi, kuwa na imani na mwananchi wako kwenye eneo lake. Huwezi kumsaidia, mtafutie msaada. Nenda kwa diwani, nenda mwenyekiti wa kata. Namwona Bibu hapo anahangaika kata yake Ilala, na wenye viti wengi, na wala hafanyi sababu ya uchaguzi au sababu ya nini. Naye anatafuta njia yake kwa Mwenyezi Mungu, na ukishamweka Mungu mbele huwezi kukwama. Ukwami. Kuna mtu atakuja tutashikwa na donge tu, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi. Hatufanyi sababu ya vyeo au sababu ya sifa. Tunafanya sababu ni agizo la Mwenyezi Mungu kusaidiana mwenzio anapokuwa na shida. Hongereni madiwani kwa kazi nzuri mnaifanya sana tena. Tunaona namna mnavyoishi na jamii, makatibu kata wote kwa ushirikiano na kazi nzuri mnazofanya. Wenezi wetu mnafanya kazi ya kueneza masuala ya chama kwa wananchi wetu. Vijana, wazazi, na kuna mwenyekiti wa wazazi Ilala, namna na wewe unavyohangaika. Sasa msimu ukasema nitafuta cheo, maana watu hamkawii. Kila mtu afanye jukumu lake, cheo kitapangwa na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Jana kuna timu hapa mtu kwenye mitandao akamleta mchezaji wao zamani, ukafikiri ndio wamleta na saini, kumbe ambola. CCM oye. Wanabaki kutuonesha juu juu tu, rasmi hatujaambiwa. Kwa yule kwa ndereko wandegereko sema wile mundu huyo. Kwa hiyo jamani, tumweke Mungu mbele kwenye kila kitu. Tumwombee rais wetu hekima, tumwombee busara, afya, hasidi, fitna ndogo ndogo, maneno, Mungu amwepushe nayo. Na sisi wote atuepushe na fitna. Tupendane, tuelewane, wale waliogombana wapendane, tujenge chama chetu, tumsaidie rais wetu, tusaidie wananchi wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa ilani hii tumetoa, mwaikubali mwaikataa? CCM oye!